Mkurugenzi yoyote ambaye yuko kwenye hali hii ya ujenzi wa miradi ya deadline ambayo nimewapa ya Juni 30, mnapumulia oksijeni kwenye ICU. Lakini una siku ngapi? Leo tarehe 11, bila kuathiri kanuni za ujenzi, maana kuna vitu vingine ukiweka simenti lazima ikauke, lazima usubiri, bila kuathiri hiyo. Lakini Juni 30 nataka hatua kubwa huo umeshafikia katika ujenzi wa haya majengo. Taarifa hiyo nitaipata kupitia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa miradi yote nchini. Lakini kwa Karagwe bado mko nyuma sana. Hela ipo kwenye akaunti. Sehemu ya tatizo ni afisa wako wa manunuzi. Anapenda michakato, anapenda kuweka urasimu ili mtu ajiongeze. Hii sehemu ya tatizo ni hilo. Kwa hiyo katibu tawala, huyu afisa manunuzi, katibu tawala mkoa,
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nipenda miaka 3 tutakuwa tumekamilisha miaka.
wewe si ulikuwepo? Wewe katibu tawala wilaya si ulikuwepo hapo? Yes, ungekuwa umeshachukua hizo hatua.
Hapa kuungana naye tuangalie.
Kwa hiyo Profesa Kamzola, huyu afisa manunuzi inabidi muangalie. Na mwezi mkamwangalia akiwa bado yuko kazini. Lazima utaratibu wa kiutumishi wa kumwambia akae pembeni, uchunguzi ufanyike. Kama yuko innocent ataendelea na kazi. Akiwa kwenye makosa, taratibu za kiutumishi zichukuliwe. Lakini amekuwa na ile tabia kwamba njoo kesho nione baadaye. Usipojiongeza wanaoumia ni wananchi. Sasa ama ni kweli ama si kweli, ndio maana tuna utaratibu wa uchunguzi. Asimame katibu tawala, ndiye mwenye watumishi ngazi ya mkoa, uchunguzi ufanyike. Akiwa innocent ataendelea na kazi, lakini tafuta mtu mwingine asimamie masuala haya. Internal auditor naye msimamisheni. Yeye ni internal auditor lakini ana supply material. Fanyeni uchunguzi, kama ana conflict of interest, ile mgongano wa kimaslahi, na yeye atafutiwe majukumu mengine. Lakini kuanzia sasa hivi hata internal auditor kwenye majukumu hayo, katibu tawala mkoa, angalia sheria za utumishi na yeye asimame. Huwezi ukasimamia fedha za umma na wakati wewe una mgongano wa maslahi. Huwezi ukasimamia fedha za umma, nondo unatakiwa ulete wewe, sijui vifaa gani ulete wewe, na wakati wewe unasimamia fedha za umma.
Miongozo yetu ya
Internal auditor ni kama jaji. Lazima uwe fair, na ili uwe fair lazima usiwe na mgongano wa maslahi kwa hao watu wawili, ili mambo yaweze kwenda vizuri hapa Karagwe. Katibu tawala mkoa, wewe ndiyo mwenye watumishi wa mkoa. Hao watu wawili waangalieni. Lakini hamwezi mkawaangalia wakiwa wanaendelea na majukumu na kudorola kwa miradi kama hivi. Hayo ndiyo maelekezo yangu.
Kama ulivyosikia risala yetu hapo ya kuelezea hali halisi ya hospitali ilivyo, hospitali imekamilika, lakini vifaa hatuna. Pia na tuna upungufu wa wafanyakazi. Kingine umekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa, na yeye mimi nitaomba kama nilivyoomba kukaribisha, atakukaribisha yeye na yeye watu waone kwamba tunatekeleza ilani za Chama cha Mapinduzi.
Ili bila kuathiri hiyo, lakini Juni 30 nataka hatua kubwa huo umeshafikia katika ujenzi wa haya majengo.
Kwa hiyo ndugu zangu, amekuja waziri wetu wa TAMISEMI, ofisi TAMISEMI, ofisi ya Rais ndio tiba yetu.
Taarifa hiyo nitaipata kupitia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa miradi yote nchini.
Na vifaa viwezi kuja kama hajafika hapa na kuangalia kuna mapungufu gani.
Lakini kwa Karagwe bado mko nyuma sana.
Kama majengo yamekamilika, basi vifaa hivyo utavipata. Na imani kubwa sana, na mimi ndio maana nimeona siku ya leo aliponiambia kwamba ana ziara hapa, nikasema na mimi mkuu wa mkoa niwepo hapa hivi. Napenda sana wananchi watibiwe, wapate huduma, na ndiyo kusudio au na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha mwaka mmoja kufikia Februari 2022 ametuletea shilingi bilioni 351.075. Zote hizo ni fedha za maendeleo. Sasa kwa nini tusisimamie? Kwa nini sisi tusifike? Kwa nini mkuu wa mkoa nisifike hapa hivi?
Taratibu za kiutumishi zichukuliwe. Lakini amekuwa na ile tabia kwamba njoo kesho nione baadaye. Usipojiongeza wanaoumia ni wananchi. Sasa ama ni kweli ama si kweli, ndio maana
Mheshimiwa, awamu ya pili ilihusisha ujenzi wa wodi tatu: wodi ya wanaume, wodi ya wanawake na wodi ya watoto. Na hii ilihusisha serikali ileta shilingi milioni 500 na halmashauri ikatoa shilingi milioni 178, kwa jumla ya shilingi 678. Majengo haya yalishakamilika Mheshimiwa.
tunaangalia sheria za utumishi na yeye asimame.
Awamu ya tatu, Mheshimiwa Waziri, ni majengo yaliyojengwa kwa mpango wa COVID-19.
Huwezi ukasimamia fedha za umma na wakati wewe una mgongano wa maslahi. Huwezi ukasimamia fedha za umma, nondo unatakiwa ulete wewe, sijui vifaa gani ulete wewe, na
Tulipokea shilingi milioni 340. Milioni 250 ilikuwa kwa ajili ya kujenga ICU. Utakapokuna kagua Mheshimiwa, ICU yetu ina asilimia 60 inakamilika, iko hapo chini. Lakini ilihusisha ujenzi wa nyumba ya watumishi 3 in 1. Nyumba ile ina asilimia 95 inaisha kabla ya mwisho wa mwezi huu.
Kumpongeza mkuu wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, awamu ya nne ni hizi fedha tulizopata mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa tatu, milioni 800 ilihusisha ujenzi wa wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, jengo la upasuaji na jengo la kuhifadhi maiti.
Nishukuru viongozi wote wa serikali.
Majengo yanazidi kuchakaa. Tatizo kubwa tulilonalo hapa Mheshimiwa, kwanza hospitali haina maji.
wakati wewe unasimamia fedha za umma. Internal auditor ni kama jaji,
Maji yapo kwenye taasisi nyingine ya BUWASA, Mheshimiwa DC amekuwa akishughulikia, lakini mpaka sasa hatuna maji.
lazima uwe fair, na ili uwe fair lazima usiwe na mgongano wa maslahi kwa hao watu wawili,
Tukipata maji tungefanya kazi zote.
ili mambo ya
Lakini kama tulivyosema mwanzo, Mheshimiwa, tuna watumishi 23 tu, hospitali kubwa kama hii. Majengo ukiyaona Mheshimiwa ni mengi kama hospitali ya mkoa, lakini tuna watumishi 23 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa, nadhani tumesema mahali pake, kwa sababu watumishi ni kwako Mheshimiwa, utatusaidia. Kwa sasa tuna nyumba moja tu, hiyo 3 in 1 ambayo imeisha. Wakati ukipata muda wa kutembelea utazitembelea. Kwa hiyo manake tutakuwa na nyumba ya kuishi watumishi watatu tu, bado tuna upungufu mkubwa wa watumishi.
Hapa tatizo jingine, huduma bado ni nzuri, kwa sababu ukija hapa wanakukaribisha, wanakupokea kama mgonjwa, labda vigezo vya vipimo kama x-ray, kama kujifungua, kwa sababu tunawaleta wazazi hapa wanasema walifaiwa mpaka Kayanga.
na utaratibu wa uchunguzi. Asimame katibu tawala, ndiye mwenye watumishi ngazi ya mkoa, uchunguzi ufanyike.
Ndio huduma ambazo hatujawahi kuzifanikisha. Wanasema tusubiri, tutakuja kuzipata kuanzia mwezi wa 7, ndio tunazisubiria.
Akiwa innocent ataendelea na kazi, lakini tafuta mtu mwingine asimamie masuala haya.
Yaani wito wangu mimi, naomba serikali ya hii ya Mama Samia itusaidie wakina mama, maana wakina mama wanatoka mbali kuja kwenye kliniki wanapata shida.
Internal auditor naye msimamisheni.
Kwa mfano ni ugonjwa umeshindikana hapa, upata wakuja kwa mfano amekwambia kwamba ugonjwa wako umeshindikana upelekewe Bugando, unakuta mtu hauna uwezo, unashindwa kwenda kumpeleka mgonjwa, mgonjwa anafia hapo hapo.
Angalie miradi ambayo ina wananchi wetu. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Karagwe Mzee Shange. Kwani hakuna hapa, mbona hairidhishi? Unaona mambo.
Utusaidie angalau kila kituo kiwe na usafiri angalau wa kumhudumia mgonjwa ambaye hana uwezo kumfikisha mahali pale husika atakapopata huduma ya kumfanyaje, ya kumsaidia. Huo ndio wito wangu.